Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Juma Lokole sasa hivi na Zari the Boss Lady naona ushikaji wao umeshakuwa fresh, ni tofauti na zamani. Zamani Juma Lokole kipindi akaunti yake japotea ile ya kwanza, kumuona anaenda comment kwa Zari mara kwa mara ilikuwa ni mara chache sana, lakini toka akaunti yake imepotea, ilikuwa na followers almost 1 million. Sasa hivi naona anakwenda comment kwa Zari na Zari anamjibu vitu kama vile, sivyo ushikaji upo, chemistry ipo, inabamba kama kawaida. Na Juma Lokole na Zari walikuwa hawapatani kwa sababu Juma Lokole alikuwa anaweza leo akamsifia Zari, kesho akamponda. Leo anamsifia, kesho anamponda. Kwa hiyo Zari yeye akasema kwamba huyu mtu ni mnafiki, huyu na jamaa ananinafikia, huyu hana upendo wa kweli wowote, ila ananifanyia tu ile danganya toto. Unaona, ndio maana hata juzi Juma Lokole alipoenda comment kwa Zari the Boss Lady na kumsifia kwamba Zari ndo mwanamke mzuri na mwenye pesa kwa mwaka 2021 duniani. Zari the Boss Lady alicheka tu akasema kwamba Juma Lokole leo unanisifia lakini kesho utakuja kunitukana. Sijui nani aliyekuloga, maana yake anakuwa anaamini kabisa Juma Lokole anaandika hivi lakini mwisho wa siku atakuja nitukane. Lakini sasa hivi naona Juma Lokole ameshakuwa mstaarabu, ameshastaarabika. Kwa hiyo anamsifia kwa kumaanisha. Sasa Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha yake kule safi kwake, na Juma Lokole amekuja kuichukua na akaja kuipost kwenye page yake ya Instagram na kaandika maneno mazuri sana kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Na wanawake wanavyopenda kusifiwa, ukimsifia tu kidogo anajaa kichwa, ukimwambia hivi anafurahia, moyo wake unakuwa na amani. Unajua zile ni kawaida wanawake yeyote, hata kama ni yule anajifanya gani mgumu, hata kama ni nani, hata kama upoje, lakini mwanamke ukifikia point ya kwanza kumsifia, wewe ni mwanamke mzuri, umeumbika, hakuna mtu kufikia, dunia nzima, zunguka Afrika yote, wewe ndio kiboko yao. Lazima na feel happy, anakuwa anajisikia amani moyoni. Juma Lokole ameposti picha hiyo, anakuja kusema kwamba Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady, wewe ndo mwanamke mzuri na mjasiriamali na tajiri kuliko wote, boss lady. Hapo pale akamtagi Zari the Boss Lady. Zamani hata neno tu hii kitendo cha kumtagi alikuwaga hakipo. Yaani alikuwaga kimposti anamposti makavu na wala kumtagi hamtagi, anakaushia. Lakini sasa hivi naona Juma Lokole kajifunza, au mashabiki zake na Zari ndio wamechukua akaunti yako Juma Lokole, ndio maana umeamua kuwa mpole ili wasije wakachukua na hii akaunti yako. Maana sasa hivi kidogo naona mabadiliko ni ya speed, yani umebadilika kwa kasi sana. Huenda Juma Lokole anaambiwa kwamba hata mashabiki zake na Zari walichukia kwa sababu ulikuwa unasema kwamba mara Zari ana mkono kama Shaboko, Zari ni mnene, na wakaja kwambia kwamba tukuje tukunyoshe. Kuna kipindi fulani timu Zari walisema kwamba Juma Lokole subiri watu waendelee, tukuje tumnyoshe atakuja aelewe. Huenda ndio umekunyosha hivi, akaunti yako imetembea, ndio maana umeamua kuwa mpole. Asiwe unamsifia Zari the Boss Lady na utoke kushana naye. Huenda na hii akaunti yako inaweza katembea. Huenda, lakini na just na imagine tu jamani, sio kwamba neno langu ni sheria mkaja mkaamini kwamba hao ndio waliochukua akaunti yake. Kwa sababu sasa hivi naona hata kumtagi Zari anamtagi, ndio maana mimi nakuwa napata wasiwasi. Unasema kwamba Juma, ukijuaga Mama T anakaribia kuja TZ unaanza kujipendekeza sasa. Haya bana, sisi tumeshakujua, lakini kwamba Juma Lokole akishajua kwamba Zari anaingia Bongo anaanza kujipendekeza. Na kuna tetesi za kwamba Zari anaweza kaja Tanzania kwa sababu toka Diamond ameongea na Tiffah na kusema kwamba watakuja kufanyia birthday party huku Tanzania. Hatujaona kinachoendelea, huenda akaja kweli. Tuendelee kuwa na subira, wale mashabiki wa Zari the Boss Lady, endeleeni kuvumilia, bosi wenu soon anakuja. Wanasema kwamba alikutoa block. Naona siku hizi mambo ni burudani kwenye hii akaunti mpya, unaweza kumtaja. Wanasema kwamba mposti na Hamisa basi Juma Lokole na sisi tu fly team Hamisa. Juma Lokole hampendi Hamisa alafu tena mposti, itakuwa ni hatari sana jese, itakuwa ni moto sana chalangu. Wanasema kwamba Zari kapata mpenzi, nyinyi wenyewe wapuuzi hamtaki mabibi wanasibu wapate wachumba, mna chuki maumbwa nyie. Unasema kwamba ukiona Juma anaanza kumposti basi ujue kuna jambo. Unasema kwamba mama fake fake aka kiboko ya Mange Kimambi, kiboko ya Mange Kimambi. Unasema kwamba beautiful Zari the Boss Lady busy making money, no time for stupid kiki. Hamisa sinking showing her fake silicone bum is kiki kwa jamani. Anaandika kumshoni matusi. Wanasema kwamba bibi la Kiganda lisilotaka kiki za wao, hao maumbwa na haters wote. Wakina nani sasa jamani? Wanasema kwamba Juma Lokole Anaweza kabisa kushika AK47. Anasema kwamba house girl Juma Lokole, naona sivyo unajipendekeza sana kwa Boss Lady, utanyoka mwaka huu. Wanasema kwamba this woman blocked me for nothing, I don't even comment on her page, I'm still surprised kwa nini alini block. Wanasema kwamba leo unachokitafuta Juma Lokole utakipata. Wanasema kwamba basi ndo sister wa USA akiona hivi hapendi kabisa, kwamba Mange Kimambi akiona Juma Lokole anamposti Zari the Boss Lady na kumsifia hapendi kabisa, anatamani angekuwa anasifiwa yeye. Huyu anasema kwamba juzi mlimsema kuwa kwa ICU hajui kuvisha wanaye, leo tena akawa mzuri. Juma Lokole acha upumbavu. Hizi ndo Zari the Boss Lady anakuwa anakataa, anakuwa mtu mnafiki kwamba leo unanisifia lakini kesho unaenda kuniponda, leo unaniongelea vizuri, kesho unanibadilikia, unaanza kunitukana. Juma Lokole, nani aliyekuloga? Wanasema kwamba alafu lizuri bwana, du akia nani mwanamke ni mzuri. Wanasema kwamba so cute, mimi napenda sana mwanamke kama huyu. Wanasema kwamba hello Zimbabwe. Wanasema kwamba mbona ghafla kuna nini Juma Lokole, au anataka kuja Bongo? Maana ni kawaida yako ukianza kumposti Zari the Boss Lady tujiandae airport kumpokea Tiffah na mamake. Wanasema kwamba mke wa msemaji wa Afghanistan. Wanasema kwamba mashavu yametoweka ghafla. Wanasema kwamba Boss Lady ni mmoja tu Tanzania na Afrika. Huyu anasema kwamba Juma wewe ni mnafiki kiukweli. Anasema kwamba anafika lini shemeji yetu jamani? Shemeji wa taifa Juma Lokole tujuze basi. Anasema Juma ushaanza kujipendekeza. Anasema dada mzuri huyu jamani. Anasema kwamba tell your boss to marry this jamani. Kwamba mimi boss wako moyo mwanamke mzee. Wanasema kwamba anawakimbiza vibaya mno sana, mwaka huu mtanyoka. Juma Lokole huyu ndo mwanamke basi na nusu, wengine wote ni vigagura. Kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke na nusu, hao wengine ni vigagura. Kina nani sasa hao jamani? Kina Esma, kina nani sasa jamani? Kina Hamisa, kina Tanasha. Wanasema kwamba bibi la Kiganda lisilotaka kiki za kwao umbwa wenyewe I hate her. Wanasema kwamba pole sana kwa kuumia, unateseka bure. Meza Panado na overdose ikiwezekana ufe kabisa kwa wivu. Wanasema kwamba unaumia kutokea pande zipi brother? Kunywa Panado baby. Sasa unamchukia Zari amekosea nini? Unaona maoni gani? Weka comment yako sisi tutapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.